Karibuni sana. Au tengi sana kwa ajili ya Kilangi. Tengi sana mosi.
Ah, mosi Ah,
Tenga sana bwana. Tenga sana bwana. Tenga sana.
Sana mimi nasemaje?
Yaani karibu sana maana yake.
Mimi natakiwa nisemaje?
Yaani natengire.
Twatengire.
Tatengire.
Tatengire.
Natengire ni wewe, lakini kwa sababu tuko wengi,
Tatengire.
Twatengire.
Ni bosi.
Bosi yani wote.
Tengi sana. Tengi sana bwana.
Kwani Janjaro ni Mrangi?
Ni Mrangi wa meto.
Au mix mix?
Hapana.
Mix.
Ni Mrangi original.
Ah.
Mimi ndo
Kondoa kabisa. Tengi sana. Kikundi chisu cha Kilangi bana.
Hiki ni kikundi chetu cha Kirangi.
Chanza siku jirifo sana kidudu.
Kilianza siku nyingi zamani.
Lakini kikari chanapata mafanikio tu.
Lakini bado hakijapata mafanikio.
Kwa sababu yani wafadhili sasa wanapatikana tu.
Ni kwa sababu Kwa sababu hakina wafadhili bado.
Lakini kituma sana.
Lakini kinajituma sana.
Shughuli mbalimbali.
Shughuli mbalimbali.
Yani kila mara sisi nani chama, serikali, watu binafsi wakimanyire sana na wakikemera sana Mara kwa mara, lakini kisina mafanikio tu.
Kisehemu zote vitu serikali, vinafanya vitu kibao, watu binafsi wanakifahamu na wanakiita pia. Ni chama ambacho kinahitaji mara kwa mara kinahitajika.
Kisina mafanikio tu. Lakini ni vantu vituma sana.
Ni watu ambao wanajituma sana, lakini
Yani zaidi ya miaka 10, 15.
Yeah, wana zaidi ya miaka 10 au 15.
Lakini sanapata mafanikio tu.
Lakini hawajapata mafanikio.
Kwa hiyo nyunyi ntumujire, tunashukuru labda njera ibohire.
Wanashukuru kwa ujio wenu, labda njaa imepona.
Lakini pia na janja, na ujio wa Janjaro.
Kuimanya na ummaka labda Mulungu nwasagire hanjera walo kajiri.
Labda Mungu kweli kunileta na mimi kweli kataka njaa iondoke hapa.
Bwana, kwa nini Warangi wapo wengi Arusha?
Sache valangi vamema Arusha.
Valangi vuja kuno Arusha miaka ya mema sana. Karibu miaka 73, 74 ya bamware kuno. Wakati mkonge wokuja mkonge.
Yaani hivi Warangi wengi walikuja hapa Arusha miaka ya 73, 74. Wakati huo mkonge,
Watu wanafanya kazi.
Wakati walikuwa wanafanya kazi huko, watu wengi Warangi wengi walikuja kwa ajili ya ajira, yani.
Kazi, kutafuta riziki.
Kazi.
Ndio maana.
Ndio maana mimi mamangu amezaliwa hapa Arusha, kazaliwa Ngarenaro, kakulia Ngarenaro, katuzaa Ngarenaro, kaolewa Ngarenaro.
Wewe umejuaje Kirangi?
Mimi Mimi nimejua Kirangi kwa sababu ya marehemu nyanya yangu.
Kimasai.
Nyanya yangu mimi ndo alikuwa mjukuu wake pendwa. Yaani kwanza ndo mtu ambaye alikuwa anajua dawa zake, alikuwa akichinja kuku ananifichia na alikuwa aongee, yaani nilikuwa nafichiwa kama siku. Mimi chongo wangu nilikuwa naikuta. Kwa hiyo alikuwa hajui Kiswahili, kwa hiyo alikuwa ananisemesha mara kwa mara. Ndio maana hata watu wengi huwa wananishangaa. Kwa mfano hata kwetu mimi. Kwetu mimi mama yangu anaongea, dada yangu ndo kabisa, kwa sababu dada yangu amesoma. Na mimi na marehemu baba, lakini kaka yangu mimi unaweza ukamsema hapo.
Wacha.
Na sifa ya kavere valangi baada ya kufuma kwa mikongi vuja na Arusha.
Na sifa ya kabila la Warangi baada ya kutoka huko na kuja hapa, kazi yao
Kazi ya wakaanza kufanya kazi kwa Malkasingi.
Kwa Walianza kufanya kazi kwa Malkasingi.
Kwa Malkasingi. Wakawa wanapasua pasua mbao Warangi.
Yaani kama Malkasingi. Warangi walikuwa wanapasua
Warangi. Baada ya hapo wakawa sio waizi.
Baada ya hapo wakawa
Ukiulizwa wewe uri Mulangi huu, akasende Mulangi, mwere kazi huo.
Kwa Warangi sio wezi.
Sio waizi.
Yaani ili uajiriwe zamani unaulizwa, wewe ni Mrangi?
Kabila che?
Unasema mimi Mrangi. Kwa hiyo unajua sio mwizi, unapewa kazi.
Unapewa kazi.
Sasa hapa tutaona nini hapa? Hapa tutaona nini?
Hapa ukoona muri ngoma je Kilangi.
Utaona ngoma za Kirangi.
Pamoja na kono mosaka hadisi simiro muri je Kilangi.
Utapata hadithi pia za Kirangi na pia history kidogo.
History kidogo pata muri aha.
Kwa nini hapa imani yangu? Mimi naweza kukuambia Warangi ni binadamu ambao wamebarikiwa sana. Kwa sababu ni uzao wa kwanza wa dunia. Ndio maana fuvu la mtu wa kwanza linapatikana Kondoa. Kolo. Kwa sisi ni
Kolo.
Sio Ngorongoro.
Hapana.
Kolo.
Ni Kondo, Kolo, Kolo Kondoa.
Kolo.
Fuvu la mtu wa kwanza Zinjanthropus liko pale. Kwa hiyo hata Waarabu wakati wanazunguka nchi ya kwanza ilikuwa ni Kondoa.
Na hata na Waarabu wakati vozunguka njira ya kwanza valokera ni Kondoa.
Kwa hiyo sisi ni watu wa Ndio maana
Watu tabarikiwa.
Karibuni sana.
Sasa hivi usha kuchana Kirangi?
Sana. Mara nyingi sana.
Basi mimi kusikia bwana.
Mara nyingi. Kwa mfano hata kwenye tulipotoka mbali baby. Kwa mfano pale nasema pale. Pale nasema pale. Enda nikutwale kai.
Haya.
Ukalanga Zanzibari.
Enda nikutwale kai. Ukalangwa Zanzibari. Enda nikutwale kai.
Ukalangwa Zanzibari.
Kupeleke nyumbani ukaangalia wazazi.
Japo milioni fair, karibu Ngare Naro na bendera na pepea. Nyimbo zangu nyingi sana naimba Kirangi. Kwa mfano kwenye la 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 le le le, verse ya pili, verse ya tatu nimeimba Kirangi.
Kirangi.
Kwani na sirire musina samani bora nini chale na mulungu wani familia yani na wazazi wani mkulu wa nchale namba moja.
Maana yake nini hapo?
Yaani Rakani nchale na wazazi vane.
Maana yake nini hapo?
Baki na ndugu zangu, jamii ishanitenga. Unaelewa? Haya. Kwenye nyimbo gani nyingine? Ngare Naro. Nikupeleke Ngare Naro. Kwa mfano, kwanza Mungu kakublesi, baby face, umenitoa stress, oh, mama. Inachofuatia ni Kirangi. Ende kwa mdala na mosi.
Enda nako mudala, mudala ni mama. Enda nako mosi ni kwa babu.
Twende kwa wazazi. Tupite Moshi tukatoe.
Ngoma kwa sababu tunaenda leo kuna ngoma hapa. Ngoma zipo. Ngoma zipo. Ngoma imeplay part gani wewe kukuza katika sanaa?
Mimi kwanza unaona kama hiki kikundi. Mimi mama yangu alikuwa anacheza na kuimba.
Kwenye kikundi.
Yule pale mama yangu mkubwa yule.
Mtu wenzetu, sogea, sogea, sogea. Sogea kabisa. Kumbe tumekuja maskani kabisa.
Maskani Hapa ni maskani
Yaani kama ni maskani hapa. kabisa. Mama mkubwa huyo. Mama, unajisikiaje mwanangu kuja kukuona leo?
Kwa hiyo wakati nakuwa, unakumbuka kwenye gari kuna ile nyumba alikuwa anawapa historia. Sasa pale kuna ngoma zilikuwa pia zinachezwa, ni burudani jioni.
Historia ile.
Kwa hiyo walipokuwa wakicheza mimi nilikuwa navutiwa sana na zile ngoma. Kwa hiyo nilikuwa nikiimba pia, nilikuwa pia nikicheza. Nilikuwa mdogo lakini nilikuwa najifunza. Hiyo ni kitu ambacho kilinijengea sana mimi passion ya kupenda muziki.
Kwa hiyo ilianzia pale.
Kwa hiyo mimi muziki nimeutoa katika familia kama unavyoona mama yangu. Unaona mama yangu hapa
Ndio maana umekuwa real. Ngoma ziisha chuji.
Ni kweli.
Toka hivi, toka hivi.
Na ndio maana pia katika muziki wangu mimi lazima utapata kitu ambacho lazima kiwe kina taste ya asili.
Asili, ya asili, ya. Hiyo babu.
Yaani hata kama nitafanya muziki gani, lakini lazima utapata kitu cha asili.
Ndio. Asili.
Sasa kuzicheza ngoma anajua.
Sasa si ndo mtu mbadi kabisa.
Ngoja tusicheze. Watu waanze, ngoja tuanze tuone. Ngoja tuone.
Hiyo haina shida.
Sio mchezo.
Au inapiga anazijua.
Sana. Nimefurahi sana alivyosema kwamba ilianzia kwa mama yake, na sisi pia kwetu mama na baba walikutania kwenye kwaya.
Wow.
Safi sana. Safi sana.
Wewe
Ikatokea mimi sasa.
Safi sana.
Kwa hiyo kweli unakumbuka tukiongea juzi kuhusu DNA
Sasa unaona?
Inakufuata
inafuata mkondo. Kwa hiyo kwa kweli nafurahi sana.
Ni kama unaona ni kama mtoto wangu.
Safi sana.
Mtoto wangu wakati yuko tumboni. Nilikuwa na session sana nyingi za kurekodi. Unaona bana. Nilikuwa na session nyingi sana za kurekodi. Alafu yule DJ Delvic alikuwa anamsikilizia sana muziki sana, alikuwa anamtania sana wife wangu, anamsikilizia muziki mtoto. Sasa wewe mimi mtoto wangu akisikia muziki tu anaenda.
Anacheza.
Kwa hiyo kweli hivyo vitu unavyovisema
Vinapita kwenye damu. No, sio mchezo.
Mimi nilikuwa namsikiliza mama yangu wakati anasaga unga ule uwele kutumia mawe yale. Sasa wakati nilikuwa namsikiliza na mimi nikawa nafuatiliza mpaka leo mimi ndo mwimbaji.
Unacheza ngoma. Hizi ngoma zenu za Kirangi zinaimbwa wakati gani?
Hizi ngoma za Kirangi huwa zina tofauti tofauti. Zinaimbwa wakati wa masika, zingine zinaimbwa wakati wa kwenda kuoa, zingine zinaimbwa wakati wa kiangazi kabisa. Zina tofauti tofauti na zingine zilikuwa zinaimbwa.
Mkilima, unajua Wasukuma wanalima kwa wanaimba. Warangi.
Sasa sisi kama ni wakati wa kuimba wa kulima kuna nyimbo zake, na wakati kuna zile nyumba za tembe unazijua? Kuna wimbo mmoja tulikuwa tukiimba wakati tunatupa beleshi.
Sana.
Ati njelele, ai njelele, njelele, aha, ai njelele, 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 ai njelele, aha.
Yeah. Mnafanya nini?
Wakati tunamwaga ule nani kwenye tembe.
Sauti.
Hii sauti ese.
Hii sauti iko kama ya Kiethiopia
Hii sauti sio
Unaona bwana?
hivi.
mchezo hii.
Ehe, ndio hivyo. Kwa hiyo ndio maana nikapata vitu vingi.
Ana autotune hapo, sio mchezo.
Mama yangu kwanza alikuwa, mama yangu ingekuwa ni wakati huu ingekuwa ni msanii, lakini sasa ni kwa kipindi hicho.
Yaani wewe umewazidi. Kwa hii sauti, hii vocal, achana nayo.
Basi ndio maana nikwambia nimetoka mbali. Nimetoka mbali.
Sababu hata lugha yao wanavyoongea, hata anavyoimba, ukisikia wa Ethiopia wanavyoimba na Warangi wanavyoimba it's exactly the same. Lakini hata ukiwaangalia sura zao wamekaa ki
Lakini kwani Warangi nao mtiririko huo huo kutoka wapi?
Walitoka huku Ethiopia, huku
Ethiopia.
Ethiopia.
Maka.
Maka.
Ah, kwa katokea hivi.
Wakaja hivi. Wakapita hapa, wakapita Moshi, wakaja hivi, wakapita Babati, wakaacha pale Wambugwe sasa alivyokuambia bwana.
Wambugwe.
Wakaacha bibi pale Wakimbugwe.
Bibi pale Pale. Kwa hiyo wote ni wale wale.
Ni wale wale. Walipomwacha bibi wa Kimbulu pale ambaye ni Mfyomi, wakaendelea.
Kwa hiyo tunaona wote sio Mbulu, sio Iraki, ni wote Kitu kimoja.
Wakaenda kutua sasa Haubi.
Lakini sifa kubwa ya Warangi kwamba wako very spiritual, yani wanaamini sana, wana imani kali sana ya dini na mila.
na ukweli Mila.
Sasa katika hizi nyimbo, je, kuna nyimbo ambazo mnaimba kwenye mila?
Ndio, zipo.
Mbona hujaisema hiyo? Umesema tu mambo ya kulima na nini, lakini kuna sehemu umepiga mila.
Ndio maana nikakwambia, yani hizi nyimbo zina tofauti tofauti na wakati tofauti tofauti. Mpaka kwenye mila zipo, kwenye kilimo zipo, kwenye kuoa zipo. Unaona sasa, kwa mfano kama unataka kwenda kuoa, kuna wimbo wake maalum.
Ngoma imewangwa.
Kuna
Na hii nini? Kwa nini unachora hivi?
Hii wanajichora kwa sababu
Nikiri. Na ukichora hivyo ndo
kilichopikia. Asili yetu.
Ni chungu ambacho
kwa mtu wote mnaweza mkachora hivi hivi.
Yaani unasikia ni chungu ambacho kimepikiwa.
Sasa ile mizizi yake.
Yaani masinzi yani. Yana siri yani.
Yana Siri gani?
siri yake.
Inaweza katoka leo.
Mbele ya kamera utakaa na
Mimi nongoneze basi.
Nitakwambia.
Basi kwa tunapata ngoma. Sawa sawa. Ngoma.
Tenga.
Tengi, tengi, tengi.
Piga.
Sio mchezo.
Vaini tengi. Vaini tengi. Nyangaure tengi tengi. Nyangaure tengi meto. Nyangaure wimbu wojiswe. Nyangaure tusime vosia. Nyangaure baba tenga. Nyangaure mama tenga. Nyangaure kaka tenga. Nyangaure tengi tengi. Nyangaure wimbu wojiswe. Nyangaure tusime vosia. Nyangaure masomo iswe. Nyangaure tusime vosia. Nyangaure vituri meto. Nyangaure masada meto. Nyangaure turiye vosia. Nyangaure dada tenga. Kaka tenga. Nyangaure tengi tengi. Nyangaure mito menywa. Nyangaure isimwirane. Nyangaure desimenania. Nyangaure mito menywa. Nyangaure tengi tengi. Nyangaure tengi tengi. Nyangaure mito menywa. Nyangaure tenga. Baini tengi. Nyangaure tengi tengi. Nyangaure tengi meto. Nyangaure tengi vosia. Nyangaure wimbu wajana. Nyangaure desimenania. Nyangaure tengi tengi. Nyangaure kaka tenga. Nyangaure mama tenga. Nyangaure wimbu wajana. Nyangaure dembaenania. Nyangaure masada meto. Nyangaure yabirwa meto. Nyangaure dendienania. Baba tenga. Nyangaure tengi tengi. Nyangaure mito menyo. Nyangaure wimbu wajana. Nyangaure desimenania. Asmani tenga. Abdalla tenga. Salala tenga. Zaituni tenga. Nyangaure tenga tenga. Nyangaure kaka tenga. Nyangaure mito menywa. Nyangaure masada meto. Nyangaure dendienania. Simenania.
Safi sana.
Sasa ulikuwa unasema tanga ule, nadhani sikosei kutamka.
Ndio.
Maana yake nini? Huu wimbo, huu ngoma maana yake nini?
Turudii.
Yaani, Uhumo yana yakaribishiwa.
Hairudiwi.
Yaani wamekaribishwa.
Ni baba. Yesu watenga na kai.
Karibu nyumbani.
Karibu nyumbani. Kwa tanga ule.
Tenga na kai.
Tenga na kai.
Tenga na kai. Uwo muntu nonyangaure ase wa.
Karibu nyumbani. Na pale kwa taja Zainabu.
Na maana sasa ni nyunyi ha. Mba yeni yani.
Sasa kumbe Kirangi kirahisi. Mbona kielewa pia.
Kuja kuoa.
Yule alikuwa ni nani?
Kuja kuoa.
Eh.
Sasa anakaribishwa na
Nyumbani.
Nyumbani.
Eh.
Kwa mfano mimi nakaribishwa kwa Warangi yani.
Kwa wako, kwa Warangi sasa.
Jamani jamani.
Tenga. Eh. Unaona eh? Ndio hivyo.
Ah, sio mchezo.
Ndio hiyo.
Nyingine tunaenda kupata?
Twende nyingine, piga nyingine. Tanganyika, Tanganyika jeki, Tanganyika, Tanganyika jeki. Tanganyika jeki, Tanganyika jeki. Tanganyika jeki, Tanganyika jeki. Kama kilianza, sisi tulianza. Tanganyika jeki, Tanganyika, Tanganyika jeki, Tanganyika, Tanganyika jeki.
Tokoya.
Mama.
Haya.
Ametisha sana. Hii sio mchezo hii. Hii bibi, hii nimekubali.
Kangala nakaya kangala.
Hii nimekubali.
Sawa.
Umekubali eh?
Hii. Hii ngoma.
Tutampa maana yake.
Sasa hebu tuende kidogo sasa.
Twende kidogo.
Maana yake sasa.
Huu wimbo wa mwisho huu. Bantu bikala.
Watu wamekaa.
Mava kadoma wakasema ai madini ya mwari wapatikana Kangala.
Madini yanapatikana Kangala.
Dada henda na Kangala.
Dada twende Kangala, madini yanapatikana. Kwa watu walikuwa wamekaa Kangala.
Pesa jimwari Kangala.
Hela ziko Kangala. Kangala ni sehemu yani kwamba oya watu wamekaa sehemu bana, hela zinapatikana Kangala, kuna machimbo huko, kuna madini, twendeni Kangala.
Kwatite madini kura.
Lakini sio kufikiri kama ipo Kondoa. Kangala.
Kangala ni kama vile unavyosema Mererani.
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 Au wapi? Kangala.
Ndio wimbo wa mwisho. Sasa kwa nini kabla ule wa moto, ule wa moto?
Huo moto ni kwa sababu ni wasanii na wakifundisha wimbo wa Morogoro wa moto. Na hii ni uso Kilangi tu.
Kwa sababu ni wasanii wanajifundisha wimbo wa Morogoro wa moto.
Kwa hiyo si wa Kirangi.
Uso wa Kirangi.
Lakini walijifunza huko. Unaona sasa ndio utamaduni, ndio uzuri wa Tanzania. Yaani utamaduni huu unajifunza huko.
Ndio maana unaona mimi naweza kaongea Kimasai kidogo.
Kidogo.
Kishushe. Haya, mkiongea kidogo.
Kusema chere.
Linda heshima yako.
Kidogo, nalinda heshima.
Janjaro, linda heshima yako.
Nalinda kidogo.
Kila kidogo.
Alafu tukaimba nani? Zaina. Zaina ni mtoto wa kisichana wa Kilangi.
Wa Kirangi.
Atija na Dar es Salaam.
Akaja Dar es Salaam. Alienda Dar es Salaam.
Unaona eh?
Zaina.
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 Unajua Dogo Janja, yani ili swala kuja huku limetokana na utalii wa utamaduni, watu wanasahau tamaduni zao.
Unaona eh? Ni kweli.
Dogo Janja alivyotuambia akasema Dogo Janja leo anajidai ndo Mrangi mjua anajua hivi. Kumbe ametuleta sehemu nzuri sana.
Anaenda nyumbani.
Sasa swali, tunafanyaje huu utalii wa utamaduni? Kwa sababu kikundi kama hiki kinatakiwa kiwe kina mambo mazuri, pesa inamiminika, wanakuja wageni hapa.
Sana tu.
Nyinyi mnaonaje? Kitu gani tuanze dogo dogo, tunafanyaje Janjaro hapa?
Yaani Warangi wote ni ndugu. Yaani kitu ambacho mimi nilikuwa nimeahidi kwenye hichi kikundi, kwa sababu mimi sina hela ya kufadhili hichi kikundi wala kunini, lakini kikiwa kinaonekanika kama hivi, wadau wakubwa kama hivi, kikiruka kwenye television, naamini ya hii hapa inamfikia mpaka Mheshimiwa Rais, sawa, itafika wizarani, si ndio?
Tanzania Safari Channel.
Kama unavyoona tena sasa hivi tumeletewa Mheshimiwa Waziri mpya, au sio bana? Hiki ni kikundi ambacho mimi nimekifahamu toka sijifahamu mpaka nikajifahamu, si ndio?
Ya, mpaka unajifahamu, unaona?
Mimi nina jambo moja, tutoke kwenye mada kidogo. Anwari huyu alikuwa na shutuma yake moja kubwa sana ya Warangi tangia yuko Dar. Sasa Anwari bwana yeye amekulia Oysterbay, lakini dingi yake alikuwa na ng'ombe na nini. Akatoa bwana Warangi wana talanta moja, akipiga mluzi tu ng'ombe wana
Nilikosea, huyu amekosea. Mimi nilimaanisha watani wenu.
akasema
Mnajua watani wenu wa mkoa mmoja. Huyu amekosea story. Watani wenu wa mkoa mmoja unasifika. Wakipiga mluzi, ng'ombe wote wanatoka. Si mnawajua?
Kwa hiyo kwa kifupi
Hamwajui?
Wamasai
akasema unaona alivyokuwa anataka kukataa, wakaibiwa ng'ombe bwana, akasema bwana
Hata Warangi? Hata Warangi wakipiga mluzi, ng'ombe wanaondoka. Mimi najua Wagogo. Mimi najua Wagogo.
waliibiwa kweli.
Wagogo sio watani wenu?
Na Wamasai.
Wamasai.
Wasukuma.
Wasukuma hapa.
Wewe upo huko, sisi tuache.
Wamasai.
Basi tuendelee, eh?
Basi akawachafua sana, mimi sijapenda, lakini akasema kwamba mliwaibia ng'ombe zao.
Kweli sasa kwa nini
Hiyo tuhuma ni ya kweli?
hivi miruzi kweli inaita kweli?
Inaita, inaita, inaita,
Miruzi?
Inahitaji, hebu nipe hiyo teknolojia, hiyo sayansi.
inaita, lakini sasa hawajawaibia Wamasai, wanani wa Wasukuma, waliwaibia Wamasai. Wamasai.
Ilikuwaje?
Hiyo sayansi imekaaje?
Zamani kabisa kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Muiro. Unasikia hiyo habari? Uliwahi kupata hiyo hadithi?
Mwiro.
Huo Muiro alikwenda akachekwa na Warangi wenzake. Wewe Amuru maskini.
Mbona maskini? Warangi wenzake wamemcheka.
Akadoma na vajomba vachu.
Akaenda kwa jomba zake.
Hendi takanya hena asusi. Amane sina mali tukaibe.
Tunaenda sisi tukaibe na sisi. Kwani si hatuna mali?
Wakaja sasa huku Babati huku. Wakachukua ng'ombe. Walipochukua zile ng'ombe za Wamasai, wakadoma na kai.
Wakaenda nyumbani.
Kabla yofika njiri na wakaseto storimiri ndihijo kamera.
Kabla ya kufika tu njiani walikuwa wamesahau nini?
Kamba.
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 Sasa Mwiro yule yule ambaye alikuwa ng'ombe wamefanikiwa kuchukua, Afanikiwa valokile mwiro na akafyuka.
Walikuwa wameondoka.
Hasa ura mwiro akakutana na ani na Mumba Kivete.
Akakutana na ni kiwete.
Masai ambaye ni kiwete.
Mlemavu.
Akamchomeka mkuki.
Akampiga mkuki.
Unaona? Wakati yodoma akafika na wajomba vacho na akavashana njiri.
Akati anaondoka. Akakutana na wajomba zake, akakutana nao njiani.
Akawaambia hivi, sindifika kaituku.
Sitafika nyumbani.
Nikona kwire niunsimbiri hapa hapa niudomi na ng'ombe.
Kama nikifa, nyinyi nisikeni hapa hapa, nyinyi ondokeni na ng'ombe. Kama
Alihofia.
Na kweli ule mwiru akuya ng'ombe kadoma na ng'ombe.
Kwa kufika yule.
Ndo mahali chanzo cha wizi wa ng'ombe waibia mpaka sasa hivi wanaibiana, lakini sasa hivi hii tabia pia
Hakufika. Kwa
Ni utani imekuwa.
ya siri.
Umesikia hiyo source sasa?
Kwa ni utani. Imekubali.
Imekubali,
Kwa hiyo mluzi yule.
Waliondoka nazo kweli.
Sema tu yule alivyosahau ile kamba, alivyorudi akakutana na mhusika.
Alifanya kosa.
Umeelewa? Akakutana na mhusika akampiga mkuki. Baada ya kumpiga mkuki ikabidi ni kiwete. Kwa hiyo yule anafanyaje?
Akimbie.
Kwa
Alipokimbia, alipofika njiani akakutana na wajomba zake, akamwambia mimi siwezi kufika nyumbani.
Kama mimi siwezi kumeki, kama mimi nikidedi hapa, mimi nisikeni hapa hapa, nyie chimbeni.
Nyie chapani mwendo. Unaona bana?
Sawa. Sasa naona muda unaenda.
Muda unaenda.
Giza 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 lina nini? Maana hapa tutamaliza. Mimi hizi ngoma kwa kweli mimi nimezikubali.
Huwezi kumaliza.
Huko napotoka kweli sasa tunashindana.
Huwezi kuzimaliza.
Itabidi kuna siku na mimi nilete kikundi changu tushindane.
Kabisa, itabidi uje.
Inabidi nije hapa. Sasa tunafanyaje? Kwa hiyo utalii wa utamaduni.
Ndio.
Kwa sababu nyinyi mpo Arusha ndo sehemu ya utalii.
Ni kweli.
Kitu gani kifanyike ili na nyinyi mko utalii wa utamaduni?
Sisi tunatamani sana kupata wadau watusongeshe mbele. Kwa mfano kama unavyoona hata raba hawana. Wanaendaje mahali?
Kupata raba.
Wanahitaji uniform.
Raba jamani zamani.
Unajua sifa ya mrangi kwanza anasugua lapa.
Watatengeneza.
Mambo ya raba si hatujui. Rangi la yani wewe lapa la mrangi sio mchezo.
Mchezo.
Wakati wanaenda kufanya kazi watavaa vile vya asili. Wakati wanatoka nyumbani lazima wavae hata raba. Unaona bana?
Kabisa. Hapo nimekubali.
Sasa vitu kama hivyo, uniform hawana, vitu mbalimbali hawana, lakini cha msingi kabisa wadau hamna. Wako wafadhili hawa. Hamna.
Na nadhani pia nyewe leo nyewe wenyewe pia mmekuwa mashahidi.
Yaani yoyote yule atakayeona kitu kama hichi.
mmepata burudani mkiwa hapa nadhani mmeweza kufeel hichi kitu.
Yaani burudani safi sana.
Tunatamani kwenda Morogoro, tunatamani kwenda kupanda mlima, tunaendaje? Ni watu wanajituma, lakini ndio hivyo.
Nashukuru sana.
Sawa sawa.
Tunasema tumlete Janjaro hapa.
Asante sana.
Janjaro ameongea vizuri sana.
Sawa sawa.
Tuko naye ameturudisha, yani tumevibe.
Safi sana. Sawa sawa. Sawa sawa.
Una na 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 na. Una na na na.